Msako mkali ambao uliongozwa na taarifa za kiintelijensia uliwezesha kukamatwa kwa mtuhumiwa mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Omari. Aliweza kukiri kuhusika na tukio hilo na baadaye kuwaongoza askari polisi mpaka maeneo ambayo baada ya kufanya tendo hili la mauaji walikwenda kuuza vitu vya marehemu. Askari waliweza pia kumkamata mtuhumiwa mwingine aliyejulikana kwa jina la Erasto Jackson ambaye alikutwa na vitu ambavyo viliporwa kwa marehemu na hawa wahalifu, na uchunguzi wa kina umeonyesha naye amekuwa akijihusisha na vitendo vya kihalifu, lakini pia ni mtuhumiwa sugu wa kupokea mali za wizi. Tukio hili liliwezesha kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye ni askari wa Jeshi la Wananchi mwenye namba MT 8557 Corporal Silvanus Sylvester maarufu kama James. Huyu ana miaka 37. Alimshambulia kwa mateke na nguvu pamoja na tumbo sehemu mbalimbali za mwili wa refari huyu na kumsababishia maumivu makali. Refari huyu alijulikana kwa jina la Fadhili Maka mwenye miaka 33, ni Mkinga lakini ni mkazi wa Kagera. Katika tukio hili kamera ya mwandishi wa habari aina ya Canon nayo iliharibiwa. Fanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni matapeli, wanajifanya ni maafisa usalama wa taifa, wanapita kwa watu, wanawadanganya na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao waliokamatwa wanajifanya ni watumishi wa serikali kutoka idara ya usalama wa taifa. Wamehojiwa kwa kina, lakini wote wameonekana ni matapeli na shughuli zao ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kuwatisha wananchi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza na nje ya jiji la Mwanza. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali za matendo yenye mahusiano na uhalifu na wahalifu ili waweze kukamatwa mapema kabla hawajatenda vitendo hivi vya kihalifu.
Section nzima stop.